Hello, hello. Habari za leo. Natumaini mnaendelea vizuri. Nakumbuka mara ya mwisho tumeonana kwenye video ya kwanza ya utambulisho ambapo nilikuwa najaribu kuwaeleza mimi ni nani, ninaitwa nani, kwani nimeanzisha channel hii, dhumuni langu ni nini. Sasa leo tunaenda kuanza somo letu rasmi. Nilikueleza wazi, hii ni channel sahihi kwako ambapo unakwenda kujifunza lugha ya Kiingereza katika maeneo manne: kuongea, kusikiliza, kuandika na kusoma. Vyote ni muhimu sana kwako kwa sababu ukikava hayo maeneo manne, ukiamudu hayo maeneo manne, hata kama sio kwa 100%, kwa sababu lugha si yako, sio na wasiwasi. Hata mimi lugha si ya kwangu. Kwa hiyo ukiweza kumudu hayo maeneo manne na ukabalance vizuri, utafanikiwa katika kuongea lugha ya Kiingereza na ukaeleweka na ukaweza kuwasiliana na watu wengine. Na kukumbusha kwamba mimi naitwa Mwalimu Debora, unaweza kuniita Debra au Miss Debs, yote majina yangu. Ni mwalimu wa Kiingereza ambaye nimesomea kabisa na nina uzoefu wa miaka mingi zaidi ya 10 katika kufundisha watoto wadogo shule ya msingi za kimataifa, nikafundisha sekondari, mateenager wale vijana, changamoto za vijana zote nazielewa na jinsi ya kudili nao waweze kuelewa. Na hata watu wazima nimefundisha kwenye center ambayo ilikuwa inafuata mtaala wa BBC. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi katika hili, maana umefika, uko mahali sahihi. Niliendelea nikasoma pia degree, nikabadilisha field kidogo, nikasoma masters, nikamaliza, lakini bado wito wangu wa kufundisha uko pale pale. Ndio maana nimevutwa, nataka kushare pamoja nami mbinu mbalimbali za kujifunza Kiingereza kwa ufasaha. Sasa leo tunakwenda kusoma kuhusu salamu. Leo nitaelezea tu kwa kifupi, alafu hapo baadaye kwenye video itakayofuata nitakuja kuelezea kwa maandishi na kwa kusoma, tutaviona vyote. Leo nitaongea tu nanyi kwa habari ya salamu mbalimbali za Kiingereza. Kama tunavyojua swala la salamu, salamu ziko katika kila lugha, kwenye Kiingereza, Kifaransa, Kichina, Kigogo, Kispanish, zote wanazo aina zao za salamu. Na tunajua kabisa salamu hizi huwa zimegawanyika. Kuna salamu ambayo ni ya heshima. Unakutana na mtu mzima unamsalimia. Lakini pia kuna salamu zile ambazo unaweza kusalimia na mtu yoyote. Kama wewe ni kijana, unasalimia na kijana mwenzako, na watoto au umri wote tu. Sasa tukirudi kwenye lugha ya Kiingereza ambayo ndo tunayoilenga, tuelewe kuna salamu za aina mbili. Kuna salamu rasmi na kuna salamu zisizo rasmi. Salamu rasmi kwa Kiingereza tunaita formal greetings, na kuna salamu zisizo rasmi ambazo tunaita informal greetings. Nini maana ya salamu rasmi na salamu zisizo rasmi? Salamu rasmi ni zile salamu ambazo unasalimiana na mtu ambaye huna mazoea naye, aidha kuna heshima kati yako naye, mnaheshimiana sana, hamna utani, mtu kama bosi wako, mtu kama uliomzidi umri. Hizi ni salamu ambazo makundi yote wanatumia, vijana, watu wazima, ofisini, mtaani, majumbani zinatumika. Kikubwa ninachotaka kukuelezea hapa ni kwamba salamu rasmi ni zile tunazifahamu. Kuna salamu ambayo unasalimiana asubuhi, kwa mfano habari za asubuhi, Kiingereza tunasema good morning. Good morning. Good ni nzuri au njema. Kwa unapomwambia mtu good morning ni kama unamwambia asubuhi njema au habari ya asubuhi, na yeye atakujibu good morning. Kuna salamu ya mchana ambayo ni good afternoon, ambayo kwa Kiswahili inamaanisha habari za mchana au mchana mwema. Na kuna salamu ya jioni ambayo ni good evening, ambayo inamaanisha habari za jioni au jioni njema. How about good night? Na good night je inakuwaje? Wait and see. Tutaongelea pia hiyo. Sasa basi, ninapoongelea hizi salamu tatu, hizi ni salamu rasmi ambazo unaweza kumsalimia hata Mheshimiwa Rais. Good morning Madam President. Unaweza kumsalimia bosi wako, mtu yoyote. Na kuna salamu nyingine tena nimesahau kuitaja hapo. How do you do? Hii ni salamu ambayo mara nyingi unaitumia kwa mtu ambaye unatambulishwa kwake, hujawahi kuonana naye kabla. How do you do? Na yeye anakujibu how do you do? Uzuri hizi salamu rasmi zote unapomsalimia mtu naye anajibu, unamjibu hivyo. Kwa mfano good morning, good morning, good afternoon, good afternoon.
Good evening, good evening, how do you do? Na anajibu how do you do. Sasa nikuelezee kwanza hizi salamu zinatumika mida gani? Maana ni kama sisi tu habari za asubuhi tunajua ni asubuhi. Lakini wenzetu sasa, sisi mara nyingi tunajua kabisa hii ni sasa hivi ni asubuhi, kwa hiyo unaambia habari za asubuhi. Sasa hivi ni mchana, jua limetoka, habari za mchana. Sasa wenzetu salamu zao zimegawanyika. Kwa mfano, hii salamu ya good morning. Good morning inatumika zaidi zaidi sana kuanzia usiku wa manane. Nitakueleza kwa nini usiku wa manane. Kuanzia usiku wa manane. Usiku wa manane ule saa 6, tuseme labda na dakika 1, tuseme saa 6 usiku tu, ambayo wazungu wanaita midnight, sisi tunaita usiku wa manane, ndio inaanza kutumika good morning. Inatumika good morning mpaka mida kabla ya saa 6 mchana haijagonga. Kwa hiyo salamu inatumika muda mrefu sana, kuanzia usiku wa manane mpaka mchana. Good morning, good morning, good morning, good morning. Kwa nini? Kwa sababu usiku wa manane ndipo siku inaanza, siku mpya ndipo inaanza. Alafu kitu kingine kinachochangia, kwa mfano sisi huwezi kufika saa 8 za usiku kumwambia mtu habari za asubuhi, eh? Hatuna utamaduni huo, lakini wenzetu ni kawaida kwa sababu kule kwao inachangiwa pia na majira. Sometimes jua linawahi kutoka au linachelewa sana kutoka. Unaona? Kwa hiyo unaweza kukuta saa 12 kumesha kucha. Eh? Au saa 8, tuseme labda saa 10 weupe tayari watu nani kumeshakuwa kweupe. Kwa hiyo hiyo ni salamu ambayo inatumika kwa masaa 12. Halafu kuanzia saa 6 mchana ambao tunaita noon kwa Kiingereza. Next time video ijayo nitakuonyesha spelling zake na jinsi ambavyo tuna hiyo good afternoon inakuleta maana. Kwa hiyo inaanza kutumika pale noon, saa 6 mchana. Noon, jina jingine la noon ni midday, yani katikati ya siku. Kwa sababu nimesema kwamba salamu ya good morning inatumika kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 6 mchana. Good morning ni nusu siku hiyo tayari, masaa 12. Kwa hiyo masaa 6 haya kuanzia saa 6 mchana mpaka jioni. Sana sana sio sita, actually ni kama kwenye saa 10 10 ile tunavyoita jioni pale ndio tunaacha kutumia good afternoon, maana ni habari za mchana, habari za mchana. Ikishafika kwenye saa 10, 11 hivi tunaanza kutumia sasa good evening. Good evening unaenda nayo mpaka usiku tena manane, midnight. Salamu tatu, salamu rasmi. Hizo ndo salamu ambazo unaweza kutumia kwa mtu yoyote mtaani, ofisini na kadhalika. Kuna salamu hii ya how do you do. How do you do ni salamu ambayo inatumika sana sana kwa mtu ambaye umetambulishwa. Kwa mfano, nimekutana na wewe, unaitwa Mariam na mtu akanitambulisha. Hello Miss Deborah, this is Mariam. Miss Deborah, huyu ni Mariam. Mimi nakwambia how do you do? Yani how do you do? Kiuhalisia ni kama vile unaambia mtu habari za siku nyingi au za kutokuonana, lakini mara nyingi huwezi kuitumia kwa mtu ambaye unamfahamu. Labda kama mmepoteana miaka ndio unamuuliza how do you do. Ni kama vile habari za siku nyingi, lakini si salamu ambayo inatumika sana sana. Huwezi kuisikia watu wanaitumia sana kwa sababu ni inatumika kwenye mazingira maalum, si kila mahali. Sawa jamani, hizo ni salamu tatu rasmi. Twende kwenye salamu zisizo rasmi. Salamu zisizo rasmi zenyewe hazina muda, yaani zenyewe ni anytime, kuanzia asubuhi, mchana, jioni, usiku, kwenye sherehe tumekutana. Salamu ya kwanza, hello, nadhani mnaifahamu hello. Hii ni neno la Kiingereza, lina historia yake, lakini hello ni salamu. Unakutana na mtu njiani, unamwambia hello, naye anakujibu hello. Salamu ya pili ni hi. Hi. Hi ni kama vile vipi? Unamwambia mtu vipi? Vipi? Unamwambia poa. Tutaona Kiingereza sasa unamwambia hi naye anakujibu hi. Yani ni quick greeting, ni salamu ya chap chap, yani una haraka, mmepishana tu hi hi, unamtabasamia, unaendelea safari. Salamu ya tatu ni hey, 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 hey. Yani nadhani unaona hata kwenye unapoangalia TV au kwenye movie hizi, kwa sababu movie nazo zinafundisha Kiingereza. Tupende sana kuangalia movie za Kiingereza ambayo Kiingereza chake kiko kimenyoka. Hey, hey, una smile na unamsmailia mtu basi endelea na safari. Hizo zote ni salamu ambazo si rasmi. Na mara nyingi unaweza kumsalimia mtu wa umri wako. Huwezi kumwambia mtu kama babako hi, lakini salamu kama hello, hi hazina shida. Yaani unamwambia tu mtu kama ni sisi kwa Kiswahili tunavyosema sasa hizi nzuri. Hi, hi, vipi, poa, kama hivyo. Au unaweza kumwambia how are things? How are things? Mambo vipi? How manake aje. Things ni mambo, yani mambo ni aje. Na yeye anakuambia fine.
Safi au good, njema. Salamu nyingine ni what's up. Hii nadhani tunaifahamu sana, hata Kiswahili unaweza kuambia, yani imeshakuwa kama ya Kiswahili siku hizi. Unasema what's up. Yani what's up maana yake what is up. Yani nini kimejiri? What ni nini, is nini, is up nini kinaendelea? Yani unamwambia mtu kuna nini, kuna jambo gani? Yani kama kwa maneno mengine ni kama vile sisi kwa Kiswahili tunamwambia tena mtu vipi, yani ni aje, ni aje, what's up, kuna nini, nini kinaendelea, au nipe mpya, vitu kama hivyo, what's up. Wazungu pia wenzetu kwenye Kiingereza wana salamu nyingine ambayo ni ya kimya. Unajua ushaikutana na mtu alafu ukamsmailia tu na yeye akasmile back, basi ikaisha. Hiyo pia ni salamu. Hii mara nyingi mtu kama umjui, mmekutana tu kwenye ngazi au kwenye corridor au barabarani tu mnatembea. Mara nyingi inakuwa ni mtu ambaye labda mnaonana onana. Kama ni ofisini, ni mtu ambaye hamko labda ofisi moja, lakini mkakutana kwenye corridor na msmailia smailia, vinginevyo unaweza kumwambia tu hi hi, hello hello. Ya, hizo ndo salamu ambazo ni maarufu, ni zinafahamika na watu wanazitumia. Sasa leo tu nimeelezea, ila video inayofuata tutaangalia sasa jinsi ambavyo tunaziandika, kwa mfano zinavyoandikwa, herufi zake, spelling zake, na jinsi ambavyo kila salamu na inavyojibiwa, kila salamu na inavyojibiwa. Kwa hiyo kwa leo nimefurahi kuwa nanyi. Nashukuru sana, umekuwa ni wakati mzuri. Tumeweza kufahamu kuhusu salamu zilizo rasmi na zisizo rasmi. Hizi ni salamu muhimu sana kuzifahamu, sana sana unapoongea Kiingereza. Asanteni sana, nashukuru. Umekuwa ni wakati mzuri. Tafadhali usikose kusubscribe kwenye channel yetu ili tuweze kufundishana lugha hii muhimu hasa hasa katika ulimwengu huu wa sasa hivi wa utandawazi na michanganyiko duniani. Watu tunachanganyika na watu mbalimbali, wanaongea lugha mbalimbali. Basi nikushukuru, nikutakie siku njema mpaka hapo tena nitakapoweka somo linalofuata ambalo hii ni tunaita SOMO LA KWANZA. Somo hili litahusu salamu na utambulisho, salamu na utambulisho. Kwa hiyo hili ni somo la kwanza. Safari ijayo nitaweka somo la pili ambapo pia tutafundishana salamu tunavyoziandika, unasalimu vipi, unasalimu vipi na mwenzako anakujibu vipi kwa maandishi na kwa kusoma. Alafu baada ya hapo tutasoma na utambulisho pia. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Asante kwa kutembelea channel yangu. Naomba tafadhali usiache kusubscribe na pia mwambie rafiki yako, mjulishe kwamba huku tunajifunza Kiingereza, mambo iko huku. Mwambie rafiki na rafiki amwambie rafiki, tukiwa wengi tunajifunza kwa haraka na uhalisi, na urahisi. Asante sana. Karibu na bye bye. Bye bye. By the way, tutafundishana pia na jinsi ya kusema kwa heri. Kuna jinsi mbalimbali za kusema kwa heri kwa Kiingereza, sio tu salamu. Kwa safari ijayo tutasoma eneo hilo. Asanteni, kwaherini tena.